Sasa mwanafamilia wa chaneli yako ya Michezo Online TV, kuna video clip ambayo imeonekana ikitrend sana katika mitandao ya kijamii ikionyesha Mamelodi Sundowns wakiimba nyimbo ambazo zimeonekana kama ni nyimbo za hamasa, na nyimbo hizi unaambiwa kwamba ni nyimbo ambazo zimeandaliwa mahususi kwa ajili ya mchezo ambao wataucheza na klabu ya Young Africans ambayo inatokea hapa Tanzania. Sasa kumekuwa na maswali ni kwamba iweje timu hii inamaanisha kwamba mchezo huu kwamba ione kama ni mchezo ambao kwake ni bora zaidi, na hadi kufikia hatua ya kutengeneza nyimbo maalum za mchezo huo, hii ina maana gani au hii inamaanisha nini? Sasa majibu yake ni kwamba hii inaweza kusema kwamba kwa kilichoonyeshwa na klabu hii ya Mamelodi Sundowns inadhihirisha dhahiri kabisa kwamba klabu ya Yanga ni timu ambayo hivi sasa ni timu ambayo inaogopeka au ya kuogopeka barani Afrika, na inaogopeka tu si Tanzania au si kwamba na Mamelodi Sundowns, bali ni inaogopeka na timu zote, ni kutokana na quality yake ambayo ipo nayo hivi sasa na ubora ambao ipo nao hivi sasa, ni kwamba ni timu ambayo ni ngumu sana kufungika au kupata ushindi kupitia timu hiyo, nazungumzia Young Africans. Kwa hiyo ni kwa namna gani Mamelodi Sundowns wakatengeneza nyimbo ambayo inaonyesha kwamba ni hamasa ili kuwasaidia kupata matokeo katika mchezo wao ambao wataucheza na Young Africans hapo tarehe 30. Kwa hiyo kwa hiki naweza kusema kwamba Young Africans imetambulisha Tanzania vyema na imetambulisha ni kwa namna gani ina ubora na Tanzania kwa ujumla inakuwa ni ipo kwenye ramani ile kwamba yenye vilabu bora ambavyo vinaogopeka barani Afrika. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeonyeshwa na klabu hii ya Mamelodi Sundowns, basi kinazidi kuongeza thamani ya vilabu vyetu, na pia hii inaweza kusema kwamba vilabu vyetu hususan hivi vikubwa ambavyo vinashiriki michuano hii hapo mbeleni huenda vikapata advantage kubwa sana kupitia michuano hii na kupitia vilabu hivyo, ambapo wanapokuwa wanakutana basi wanakuwa wanapata advantage kubwa sana ambayo klabu kwa ujumla itanufaika navyo. Na vitu hivyo unaweza kusema kwamba ambavyo klabu inaweza ikanufaika navyo ni kutokana na mauzo ya wachezaji yanaweza kupanda thamani kutokana na ukubwa wa klabu hapo, kwa sababu tayari inakuwa ipo katika level ambayo ya vilabu vikubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta mchezaji ambaye unahisi au tunaweza kusema kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa kuna tofauti kidogo kutokana na vilabu vyetu vikionekana kwamba ni vidogo sana. Kwa hiyo hata mchezaji kutoka katika vilabu vyetu ambavyo tunasema ni vikubwa kwenda kwenye klabu nyingine, unakuta fedha ambayo ananunuliwa mchezaji ni ina thamani ndogo sana, kwa sababu hata ukilinganisha na timu yenyewe inakuta ina thamani ndogo, ligi unakuta ina value ndogo. Kwa hiyo unakuta hakutakuwa na advantage kubwa sana ambapo klabu inaweza kunufaika. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeonyeshwa au hiki ambacho kinaendelea kinaongeza quality au kinaongeza thamani. Niseme inaongeza thamani kwa sababu kishaongeza thamani basi klabu zitanufaika sana, hususan kwenye mauzo ya wachezaji, wachezaji watapanda value kwa sababu tayari Wanaamini kwamba klabu inavyomhitaji mchezaji labda kutoka Simba au Yanga, inajua kwamba naenda pale kwenye timu ambayo ni giant. Kwa hiyo ni dau pale inakuwa inatarajia kwamba kukutana na dau kubwa, kwa sababu klabu yenyewe ni imeshakuwa giant. Kwa hiyo hatarajii kwamba kukutana na dau ambalo litakuwa dogo pale tu anapokuwa anahitaji mchezaji kwa ajili ya kwenda kumsajili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kinazidi kuongeza thamani ya ligi yetu. Sasa hebu weka maoni yako hapo chini na utuambie nini kuhusiana na hili ambalo linaendelea dhidi ya Mamelodi Sundowns na Young Africans hususan.